Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, karibu tena Kismat kwa habari na matukio mbalimbali yanayotokea maeneo tofauti tofauti unayapata hapa mkoani Arusha. Bana, mida hii tu ni tukio la ajabu limeweza kutokea maeneo ya Pangani, na hii ni baada ya mmiliki wa gari aina ya RAV4 kuweza kuona nyoka mkubwa ndani ya gari lake. Inasemekana kwamba mtu huyu aliweza kutokea maeneo ya Njiro na kufika maeneo ya Pangani, na alipaki gari lake tu, alipiga shughuli zake tofauti tofauti. Baada ya kumaliza, aliweza kurudi kwenye gari lake, na alipokuwa amekaa kwenye gari lake ndani, kabla ya kuondoka, alikuwa anazungumza na simu, ndipo alipoona nyoka mkubwa ndani ya gari lake. Aliweza kutoka na kukuta vijana watatu waliopo karibu na eneo hilo. Aliweza kuwaita ili waweze kumsaidia kumuua nyoka huyo, huku watu wakileta fikra tofauti tofauti wakisema kwamba aidha labda huyo mwenye gari ni mmiliki wa nyoka huyo au nyoka huyo atakuwa ametumwa ili kufanya jambo fulani. Akizungumza mshuhuda mmoja kuhusiana na tukio hili, aliweza kusema kwamba aamini kwamba mtu huyu, kwamba nyoka huyu atakuwa ni wa kwake, maana baada ya kumuona aliweza kushuka na kuweza kuita vijana hao kuweza kumsaidia kuua nyoka huyu. Lakini katika juhudi za kuweza kuua nyoka huyu, walifanya juhudi mbalimbali na kutoa viti katika gari hiyo, ila walisema kwamba mara ya mwisho alivyoona nyoka huyu aliweza kuingia kwenye dashboard, huku akiendelea kufanya juhudi mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba wanamtoa nyoka huyu na kumuua. Msikilize shuhuda huyu akiweza kuzungumzia kuhusu tukio hili, huku usahau kuendelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari mbalimbali na matukio kwa kusubscribe na kulike YouTube channel yetu, bila kusahau kutufuata kule Facebook, Twitter na Instagram.
Limo ni Mchaga. Baada ya tukio la nyoka kuonekana, mzee alitokea Njiro na gari yake aina ya RAV4. Alipofika maeneo hapa Pangani, aliingia kwenye gari yake wakati anataka kuondoka. Baadaye wakati anataka kuondoka, alipigiwa simu, akawa anaongea na simu. Kabla hajamaliza kuongea na simu, alifanikiwa kumuona huyo nyoka. Nyoka huyo ni mrefu, mwenye unene wa saizi hii, mweusi, mwenye mistari miwili pembeni kwa pembeni. Baada hapo mzee alishuka na kutuita sisi, sababu tulikuwa tuko karibu. Tulikuja watu watatu. Baadaye tulipambana kumtafuta, kumtafuta, tufanikiwa kumuona. Tukaamua kufungua siti za gari. Baada ya kufungua siti za gari tulimkuta chini ya carpet kwa mara ya kwanza. Mwenzetu mmoja akasema mwacheni tumshike akiwa hai. Tukamwambia hapana, tumtoe. Baadaye alituchopropoka akaenda upande wa mbele kwa dereva, ile kwenye steering ya mbele. Baada ya hapo akaingia chini ya ile steering, yani tuseme kwenye dashboard. Baada ya hapo tujaribu kufanikiwa tena kupambana naye ili tuweze kumpata, hatukuweza kumpata. Mpaka sasa hivi ndo tunasubiria ili tuweze kufungua dashboard tujue kama tutampata. Mimi nimeona ni tukio la kawaida kwa sababu gani? Kama ingekuwa labda mnasema ni nyoka wa yule mzee, hapana, kwa sababu yeye ndo alimuona peke yake. Kama angekuwa ni nyoka wa kwake, si angefunga angeondoka. Lakini alifanikiwa kumuona na baada ya hapo akaamua kutuita sisi. Kwa hiyo tuseme kusema ni wa kwake au ni nyoka wa kutumwa, hapana. Na tulimuuliza mzee, wewe unahisi nyoka ameingiaje kwenye gari yako? Akasema mimi nilipopaki kuna majani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.